Now, two grade 9 pupils have died in Muguga after they drowned in an abandoned quarry. The duo, a boy and a girl, who attended Muguga Primary School, were reportedly attempting to swim in the quarry when the incident occurred. Kabete Sub-County Police Commander Peter Kimotho confirmed the incident, noting that the two had left the school premises before the accident.
A wave of grief has swept over Muguga village following the drowning of two grade 9 pupils in an abandoned quarry after a tree planting exercise in Kabete constituency, Kiambu County. Mumbi Ngugi, a member of the Muguga Primary School Board, said that the pupils had been at the school earlier in the day to take part in a tree planting event in celebration of Mazingira Day. After the event, they were asked to go home, but they decided to take a detour to go for a swim in a quarry, completely oblivious of the impending danger.
Walijificha wakakuja hapa na ndio mwalimu ameniambia ni wa grade 9. Kwa hivyo ni wale walikuwa wafanye mtihani. Sasa tuko na huzuni kwa sababu tulikuwa tumewaombea ndio waweze kufanya mtihani, lakini sasa hawatafanya.
Wananchi wamekuwa hapa kwa wingi na divers kutoka Kiambu wamekuja na wamefika, na ni kweli kabisa wakati wamefika mahali hapa wameweza kuingia ndani na kutoa hawa watoto wote wawili, ambaye mmoja ni kijana na mwingine ni wasasi. Tuangalie watoto sana, kwa sababu hawa watoto walikuwa wameenda katika shughuli ya kupanda miti, lakini wakaamua kuja kuogelea katika hii kidimbwi.
Kabete Sub-County Police Commander Peter Kimotho has pledged to put measures in place to avert such incidents in the future.
Kila mtu ambaye ako na kware ahakikishe wakati amemalizana na kware yake ameifunika ili tukaweze kuzuilia janga kama hii.
Tumeweka mikakati ili wakimaliza kuchimba tunaleta mchanga ili wao wasiumie kwa biashara na pia sisi tusikuwe na janga kama hili ambalo limetupata.